Ya ukombozi. Nataka niseme na wewe habari ya ukombozi. Yesu Kristo akakubali kuteswa, akakubali kuja kwa ajili ya maisha yetu. Ukiona tunatembea vifua mbele, tunatamba kwa sababu ya Yesu Kristo. Hatuna hilizi, hatuna chale, tuna Yesu Kristo ndani. Na hata kwenye viwanja hivi kuna wachawi wa aina zote, lakini mwanaume Yesu yuko kwa ajili ya kutulinda. Yuko Yesu Kristo kwa ajili ya kutulinda. Aliyeokoka mheshimu sana, aliyeokoka hata kama anakula kwako. Aliyeokoka mheshimu sana hata kama amepanga kwako, kwa sababu aliyeokoka amelibeba jina lipitalo majina yote, jina la mwanaume Yesu Kristo. Ndio maana huwa nawaambia watu, acha nirudie tena, mheshimu sana aliyeokoka hata kama amepanga kwako. Mheshimu sana aliyeokoka hata kama anakula kwako. Sikiliza nikwambie, aliyeokoka wakati mwingine yuko ndani, anataka kuomba kulala, yuko kwenye nyumba hiyo ya kupanga, anasema Yesu, naomba unilinde kwenye chumba hiki, linda watoto wangu, tupiganie Bwana, tunaweka ulinzi wako. Halafu anakupa na wewe ofa, anasema Yesu, na nyumba hii yote naizindika kwa damu yako, ndio maana unalala salama. Nasema mheshimu sana aliyeokoka, hata kama amepanga kwako, amelibeba jina lipitalo majina yote. Kwa jina hili tunaokolewa, kwa jina hili tunaponywa, kwa jina hili tunakwenda mbinguni, kwa jina hili wachawi hawatuwezi, kwa jina hili, haleluya, kwa jina la Yesu Kristo maisha yetu yako salama. Kwa jina hili hatuonewi onewi. Aliye na Yesu haonewi, haonewi onewi. Aliye na Yesu anakufa kwa mpango wa Mungu kamili, wala sio kwa mipango ya wachawi, maana amelibeba jina lipitalo majina yote. Jamani Singida, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Aliye na Yesu Kristo, ai, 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 ai. Aliye na Mwokozi Yesu Kristo. Natembea na Yesu kila mahali, sijamuona mahali Yesu ameshindwa. Kila mahali jina la Yesu linavuma. Bwana, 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 Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nimeenda nalo jina la Yesu Kigoma. Mwezi wa 8 nilikuwa Kigoma, wakatuma njiwa. Njiwa imefungwa hilizi hapa Kigoma, wahampo Kigoma ni hatari. Yule njiwa alikuwa aje moja kwa moja aingie kwenye kifua, yani manake nianguke puu. Yule njiwa alipofika shwa akaanguka. Pwa! Wanaangalia ana hilizi hapa, ana hilizi, ametumwa. Jina la Bwana ni ngome imara kwetu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yule njiwa, vijana wakakasirika, wakanunua mafuta, wakamwagia, tia kiberiti. Kuna mtu mmoja akafariki mahali, alituma ili nife, lakini hata leo niko salama. Biblia inamsema Yesu Kristo akakubali kuteswa, akakubali kuumizwa, akauendea msalaba Yesu Kristo, akafanyika ukombozi Yesu Kristo. Wakamkamata Yesu Kristo, wakamfanyia kila aina ya dhihaka, kila aina ya uchafu, kila aina ya uonezi akafanyiwa Yesu Kristo. Biblia inasema akapigwa, akaonewa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kumbe maadui wa Injili wanapofanya hivyo wanafikiri wanamkomesha Yesu. Kumbe kwa kupigwa kwake tumepona. Kumbe kwa kupigwa kwake tuko salama. Isaya anauliza, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Wakati wanamwonea Yesu Kristo, wakina mama wanafunguliwa matumbo yao. Wakati ambapo Yesu anapigwa na temewa mate, anazibeba aibu zako. Unapomkataa Yesu na kushangaa mtu mahali hapa, Yesu anakupenda vile vile ulivyo. Alikubali kuteswa kwa ajili yako, alikubali kuumizwa kwa ajili yako, alikubali kufanywa kila aina ya dhihaka kwa ajili yako. Anazungumza mtu mmoja kwenye Biblia, anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa Sisi ni nguvu ya Mungu. Tukitamba hapa ni kwa sababu ya msalaba. Kupitia Yesu Kristo, nguvu ya msalaba imetupa kuokoka. Nguvu ya msalaba imetupa kuwa na amani. Nguvu ya msalaba imetupa uponyaji. Tunatembea kifua mbele kwa sababu ya nguvu ya msalaba. Asingelikuwa Yesu, Mwinamila nisingetamba leo. Asingelikuwa Yesu, nisingeongea chochote leo. Lakini kwa sababu ya Yesu Kristo aliyeuendea msalaba, hata leo ninasimama kwako kwa kueleza habari ya huyu mwanaume wa wanaume, huyu mwanaume ambaye mauti ilikataa kukaa naye, hii mauti ilimweka pembeni, ilisema haiwezekani. Nisikilize watu wa Singida, kuna watu mashuhuri duniani, kuna watu ambao ni mitume na manabii, mifupa yao hata sasa iko kaburini, walikufa wakufufuka, lakini sio mwanaume anayemsema hapa. Yeye mauti ilimkataa, mauti ilimwogopa, anaitwa Yesu Kristo. Ninamnena aliye hai, ninamsema aliye hai, ninazungumza habari za aliye hai, anaitwa Yesu Kristo Mwokozi. Yeye ni simba wa kabila ya Yuda, yeye anaweza kukusaidia. Hebu punga mkono juu namna hii kidogo. Haleluya! Anaitwa Yesu Kristo. Sikia wewe, sikia. Ukifungua makaburi ya wengi utaona kichwa kinacheka, mafuvu yote huwa yanacheka yote yote, lakini Yesu hayumo humo, hayupo humo. Yesu Kristo, ngoja niseme kidogo. Yesu Kristo walipomkamata wakamfanyia kila aina ya kuonewa, alafu wakampeleka kwenye viwanja vya wazi katika jiji la Jerusalem, wakampeleka kwenye viwanja vya wazi Mwokozi Yesu Kristo. Alafu kwenye vile viwanja vya wazi wakavua nguo, wakamfunga mikono yake, wakafunga kwa minyororo miguu yake, wakamwinamisha chini. Walipomwinamisha wakachukua fimbo. Ngoja nimseme huyu unayemkataa, uone jinsi ambavyo alivyoteswa kwa ajili yako. Ndio maana ndiye atakayekaa kwenye kiti cha hukumu kukuhukumu wewe unayekataa, na wakati huo hatakuwa na huruma tena. Huruma zake zimeishia msalabani. Yeyote anayemkubali awe salama. Ziko hapo hata jioni ya leo anakukaribisha. Ukikataa, saa ya hukumu ikifika, hana huruma. Anahitaji akusaidie, anahitaji akuponye, anahitaji akufungue, anahitaji awekwe salama. Furaha ya Yesu ni kuona maisha yako yako salama. Furaha ya Yesu ni kuona wachawi hawakuchezei. Furaha ya Yesu ni kuona parapanda itakapolia na wewe unyakuliwe kwenda kwa Baba. Hiyo ndio furaha ya Yesu Kristo. Watu wa Singida mnisikie, furaha ya Yesu ni kuona maisha yako yachezewi chezewi, na dawa yake ni moja tu, jina la mwanaume Yesu Kristo. Ninalileta kwako watu wa Singida, wanawaambia na sitaacha kusema. Nataka niseme hivi, kwenye viwanja mahali popote ninapokwenda kumnena Yesu Kristo, siendi na vitu, ninaenda na jina la Yesu peke yake. Siendi na vitu, ni Yesu peke yake. Maana niliona kwa macho watumishi wa Mungu akina Moses Kulola, akina Andrea Nshimba, niliona kwa macho wakisema kwa jina la Yesu viwete wanakwenda, wakisema kwa jina la Yesu watu wanafunguliwa, kwa jina la Yesu wanawekwa huru pasipo maji wala vitambaa. Kwa hili jina la mwanaume Yesu Kristo aliyesulubiwa akateswa, watu wanafunguliwa pasipo vitambaa na maji. Na mimi nasema hivi, mnisikie, watafuatia wengine wote, wataharibika wengine wote. Namwambia Yesu nisaidie, kwa jina hilo watu wafunguliwe. Sitaki mafuta, sitaki vitambaa, huo ni uganga. Watu wa Singida, yuko Yesu Kristo aliyesulubiwa, yuko Yesu Kristo aliyeteswa, yuko Yesu Kristo anaweza kukusaidia, yuko Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Yuko Yesu Kristo. Anatosha huyo. Anatosha Yesu Kristo. Anatosha. Anatosha. Anatosha.